Mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha aya ya 20 katika Suratul Luqman, wakasema hii imejaa ilmu al-ahya, ilmu ya biolojia. Allah anasema alam tarau, hamuoni nyinyi wanadamu, anna Allaha, hicho kinachotakiwa nyinyi kuona ni nini? Ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekudhalilishieni sana kwa ajili yenu nyinyi wanadamu, ma fi samawat, vyote Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviweka wapi? Huko mbinguni, wa ma fil ard, na vingi katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka wapi? Ardhini. Hamuoni kama Mwenyezi Mungu amevifanya kuwa dhalili kwenu, akawaenezeni neema yake Allah subhanahu wa ta'ala, tena neema iliyo dhahiri. Kuna neema ambayo mtu unaiona wazi wazi, wala hauhitaji tafsiri wala maalumati. Sasa Mwenyezi Mungu alipoyasema maneno haya, anatoa tahadhari, kwa sababu anajua kuna watu matango pori kwao ndio mpango mzima. Wa minan nas, na miongoni mwa watu wanaojifanya wanajua, man, wapo ambao yujadilu fillah, wanaleta mijadala mingi sana inayomuhusu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bighairi ilmin, lakini hawana ilmu yoyote ya kumjua Mungu. Yeye mwambie ndevu tu ndio elimu yake. Kwa akitokea mtu kaisha shiba matango pori huko, anakuambia biolojia haifai, ni masomo ya kizungu, mrehemu. Mwambie Allahumma ighfir lahu warhamhu waj'al maskanahu fil janna. Ilmu ya biolojia imekusanya takriban matawi makuu ya aina 9 alal aqalli, kwa uchache. Ya kwanza, mashekhe wakatuambia katika jambo ambalo Qur'ani inataka tusome nje ndani, ilmu alkimia alhayawiya. Kimia alhayawiya maana yake nini? Maana yake tunasema biochemistry. Maana yake ni masomo maalum ya kuona namna gani sasa tutaweza kupata madawa ya aina mbalimbali ya kuwatibu viumbe walio hai. Qur'ani inatufunza lazima tuwe na madaktari. Allah anataka tusome ilmu ya mimea. Ni darsa au masomo yatakayokufanya we kuijua mimea mbalimbali, lakini kadhalika na kilimo cha hiyo mimea yenyewe. Qur'ani inataka tuyasome haya. Leo nani anasoma katika vyuo vyetu haya? Kaenda wapi akasoma ilmu nabat, akasoma masala ya ilmu ya botany, dirasa mbalimbali zitakazomfanya ajue sasa mimea aina zake ina nini na nini, lakini kadhalika na kilimo. Nani anasoma haya? Na wallahi tukipata fursa ya kuisoma Qur'ani katika utaratibu huu, hatupati fursa ya kukaa tunabishana katika upuuzi wa kijinga kupita maelezo. Wakati wapo katika biolojia, shekhe, utakumbuka masala nianze kubishana nani kuhusiana na habari za ndevu, nianze kubishana nani kuhusiana na habari za kutikisa kidole au kunyoosha kidole. Yani unaona kabisa, yani tulivyopangwa na matango yalivyokaa kichwani, tunatolewa katika reli makusudi kabisa. Lakini kadhalika ilmu ya tatu ni ilmu ambayo inaelezea masala ya chembe chembe hai katika viumbe hai. Kuna ilmu ya ecology. Sasa hii sasa ni darsa maalum za ule utendaji wa viumbe hai, lakini kadhalika ma baiatiha, pamoja na mazingira yao. Kuna ilmu maalum ya kujua namna gani wanajitengeneza wale viumbe hai au wanaumbwaje umbwaje na yeye muumbaji awa viumbe hai, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadhaa. Hii ni ilmu maalum. Katika lugha zenu hii ilmu mnaita evolutionary biology. Kwa hiyo hii ni ilmu ambayo Qur'ani inataka tusome. Tuulizane tu jamani, kweli haya tunayasoma? Tunayasoma kwa nini? Sisi tuambie kubishana tu, ubishi wa kipumbavu yani uliopitwa na wakati. Lakini kwa kusema sema tu, mimi mtu wa sunna, naishi walivyoishi sahaba. Wewe unaishi walivyoishi sahaba kweli? Sahaba wamepanda punda, wewe unapanda gari. Kwani punda hawapo? Si wapo. Leo unakula baga, unakula pizza, afu unatuambia kwamba oh, naishi kama walivyoishi wao. Acha kudanganya watu bana. Wewe sema tunajitahidi alhamdulillah kwa kadri anavyoniwezesha Allah. Katika baadhi ya majambo naishi kama walivyoishi baadhi, kwa sababu baadhi ya majambo ni nini? Nitaswali kama walivyoswali wao, lakini sio kwamba mimi ndio kama, sio kweli. Huu kweli ndio uko hivi. Ukitaka kulijua hilo wenyewe, si misikitini tunakwenda baada ya kumaliza kuswali. Tazama wale wote ambao tunazo ndevu, mimi sinazo hizi hapa. Angalia baada ya sala ya faradhi ni wangapi wanaoswali swala ya sunna? Hakuna kabisa shekhe, hao wawili wenyewe wapo.
Baada tu asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum warahmatullah, anachukua mfuko wake wa viatu huyo, nazo ndevu za maana, mtu wa sunna huyo. Kwa hiyo ni darsa maalum zinatakiwa kuzisoma. Tupoteze miaka kwa ajili ya kusoma Qur'ani na tutaka tusome hivi. Tunakwenda vizuri ndugu zangu?